Ramstarehe, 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 mzimu umefika, mzimu umefika. So hivyo unakaa life duniani mwenyewe nimekuja. Bei rahisi, bei rahisi, bei nafuu. Bei ni ya jioni, pesa ni ya kutupa, ni ya kutupa. Kaka wanaje, kupima bure, kupima bure.
Habari yako kwanza.
Kupima free.
Habari yako.
Habari ni ya kupima ni free.
Pima ni free.
Kupima ni free, pesa ni kwa mfuko. Life ya ulimwengu ndani ya maisha.
Nikanyagishe hapa chini.
Unaweza kanyanga tu, unaweza kanyanga tu, lakini mguu weke kama ina socks, kama haina nikupatie karatasi huku.
Nisaidie karatasi.
Saidie karatasi. Samani kidogo yenyewe nimepata kama nimesahau.
Eh. Uh-huh.
Haya basi unaweza dunga, dungia, dungia kwenye mguu. Dungia kwenye life. Maisha, maisha, maisha.
Hii namba ngapi? Hii namba ngapi hii kiatu?
Hii namba 51 34.
34.
34, yani unavaa kwenye mguu, wayo inaingia life kwenye ulimwengu.
Kwaje?
Inakufaa yenyewe hii, hata ni kama ilikuwa yako. Kama vile ulinipigia simu kuja kuchukua. Hii yako, yani wapendeza tu. Hata ukipita huko kama vile ilikuwa ni yako kutoka sokoni.
Unaiuza aje hii? Unaiuza aje hii?
Hii pesa rahisi.
Eh. Eh.
Hii naona tutaelewana na wewe.
Eh.
4,100.
4,100.
4,100.
Uza kiatu kama mwenye ako kwa biashara.
4,100, okay.
Umeuza kama mtu mwenye hataki kuuza.
Na leo kulikuwa na promotion.
Uza kama mwenye ako kwa biashara. Eh.
Leo kulikuwa na promotion.
Oh, ni 4,100 promotion ikiwa ndani.
Promotion ikiwa ndani.
Eh. Hebu uza tena vizuri.
4,000. Okay, sawa kaka, kwa sababu nimekuletea ni bei nafuu, nipatie na 4,000 nikufungie.
4,000.
Nikufungie basi maisha.
Hiyo ndio bei ya kuongea.
4,000 si bei ya kuongea.
Eh. Eh.
Ilikuwa 4,100 bei ya kuongea.
Uh-huh.
Sasa hivi 4,000 kwa kuwa hiyo bei ya mwisho 4,000.
Hiyo ni bei ya mwisho. Sasa nipe bei ya mwisho kabisa.
Bei ya mwisho kabisa.
Kabisa.
Nipe 4,000 niende baba, kwa sababu mimi naona soma saa maisha hapa.
Uko serious? Na kwani unaniuzia kiatu moja?
So ona. Si kiatu moja, mwenzake iko.
Eh. Eh.
Hiyo ni testing. Unaonja, unasikia maisha.
Eh.
Sasa ukishajaribu ndo hivyo.
Na hii inakaa damu.
Nini?
Hii inakaa damu.
Si kwamba imekaa damu.
Eh.
Hii inavangwa na wadosi.
Ama unajua mwenyewe unaweza kuwa mwenyewe kiatu unaweza, lakini mwenyewe damu ndio inaona.
Hii inavaliwanga na watu wanakaa pesa kama wewe.
Eh.
Maisha.
Eh. Ina pesa ngapi?
Maisha. Hii inauzwa tu na 7,000 peke yake.
Hebu shika hii.
Bata, hii imetoka bata.
Hapo umeona banka hapa.
Na hii yenyewe nimetoa kwa kuku umoja.
Umoja.
Umoja. Hii nimetoa bata, hii ni ya kuku.
Eh, hii. Eh.
Hii ni ya kuku ndani ya maisha.
Aya. Sasa niulize hivi. Hebu uza hivi vizuri.
Nipe 4,000, nipe 4,000 nikufungie.
Hii sasa hii. Hii.
Nipe 4,000 nikufungie.
Nikutumie kwa
Na huo mzimu umeanza na wewe mwenyewe unaona ni kama vile ukabi.
mzimu ama msimu.
Yote maisha, yote maisha, yote maisha.
Eh. Sasa niulize,
Bei ya jioni, bei ya jioni.
hii nilipe kwa simu.
Ipi?
Hii. 3,900.
Ai, kaka kwa simu utarudisha hiyo, siamini kwa simu. Wewe nenda toa, leta tu hapa.
Eh.
Nenda toa tu pale Kibera, wewe leta hapa. Sio mambo hiyo, ulimwengu ndani ya maisha.
Una simu yenyewe?
Nini?
Simu.
Simu ni za ofisi, simu utatoa wapi? Simu zinakuwa za ofisi. Mimi unaona
Oh, kwa hivyo niende na kiatu alafu utakujia pesa.
wewe kaka vipi? Naona tuelewani. Sasa nipe kiatu kwanza, nenda toa pesa huko pale Malikiti na ukuje.
Eh. Sawa, nisubiri tu hapo, nisubiri tu hapo.
Maisha ndani ya ulimwengu. Masani ya jioni, bei nafuu. Unachukua, unachukua, unachukua. Unachukua hapa bei ya jioni kwa promotion, kwa promotion. Habari yako dada? Kulingana na vile naona hii inakufaa kabisa, yani mambo burudani ndani ya ulimwengu, maisha hapa inakufaa. Umechagua hiyo.
Ni pesa ngapi?
Si ni pesa ngapi? Kwanza unaanza maisha, unapima mwanzo ndio tunaongea. Sio unauliza ni pesa ngapi embe kibada wakati zipo. Kwa tunaandikia na mate wino upo. Naandikia mate wakati wino upo. Ngoja nikufungulie maisha hapa. Hapa ni maisha ndani ya ulimwengu. Umechagua gani?
Ah, hii bei rahisi, bei rahisi. Kwanza pima, ikikuingia ndo hapo tunaanza maneno. Tunaona vile ehe, kama vile ilikuwa yako. Yaani nafaa ni kama ulikuwa umenipigia simu kunioda, lakini kumbe sio hivyo.
Na unauza aje?
Hii bei rahisi.
Ngapi? Pesa ngapi?
Kiatu ya mamadam, kiatu ya wanawake siku hizi zimeshuka bei. Hii nipatie 5,000 maisha, 5,000, 5,000 maisha.
5,000. Bei ya kuongea?
Pesa zinakaa kwa mfuko.
Hiyo ni bei ya kuongea?
Bei ya kuongea, bei ya kuongea, bei ya kuongea 5,000.
Hapana, hiyo siwezi nunua na mia tano.
Ulikuwa na ngapi? Ulikuwa na ngapi nikufungie? Ulikuwa na ngapi?
Niko na 2,000.
2,000.
Sasa siwezi kupatia ati ukate 500.
Haiwezi ingia 2,000, haiwezi ingia hiyo hiyo, hapana, haiwezi ingia. Unajua, nipatie 4,900 nikufungie kiatu, mimi niende zangu Kenya, nitoke huku Muthurwa.
Sasa inaweza ingia na pesa ngapi? Labda upitie kesho, kwa sasa sina.
Kwa sasa una sasa, na ulikuwa unavaa kiatu yangu ya nini?
Eh.
Toka hapa, nenda, toka kwa barabara, unasema sisi oka, nenda. Sasa kama una pesa unakuja kuvaa kiatu yangu bure, unavaa kiatu yangu bure. Kwa kiatu yangu unachukua nini? Mana bandu bandu, mana bandu bandu, maisha la msare, saa jioni jioni, masani ya jioni jioni, mbao mbao. Bei nafuu, bei nafuu, bei nafuu. Unapata hapo maisha, unapata maisha life ndani ya ulimwengu. Bei nafuu hapa, bei nafuu, bei nafuu. So unakaa kaa hapo kuvaa nginyara na huna vile una du. Wakati ndo huu muru wa mambo ni mufti badla. Kila wakati nikiwaambia nakuja naingia kwenye mjengo kama hizi, watu wanavaa, yani ukivaa tu na heshima inakuingia direct direct direct, inaingia hapa. Mambo ni murwa kabisa, inakuja barabara kabisa kama design ya kuja, nimekuja ndio hizi nauza hapa. Wenyewe mpo, kuna wenyewe huku, eh?
Tupo. Ingia. Ingia.
Hapa nimeleta mali na promotion day. Nimetoka huko mjini Kariakoo, nimeingia ndani ya maisha hapa. Nimetoka Kariakoo sasa hivi nimeingia masaa jioni jioni na promotion. Promotion nimekuja hapa. Msimu huu ni wa watu kung'aria, so unavaa